Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo. Naamini Roho Mtakatifu naenda kutuhudumia kwa kiwango kubwa ya ajabu. Asante kwa sababu ya watu wako wateule, watakatifu, waheshimiwa, ambaye Bwana umeleta kwa nyumba yako asubuhi ya leo. Wacha Roho Mtakatifu siwapite, wahudumie katika jina la Yesu. Nami nitumie chombo tu kwa sababu ya neema ambayo umenipa kusimama mbele yao. Nakushukuru Baba kwa mambo yote, kwa jina la Yesu tunaomba. Pata nafasi yako pale.
You may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naamini asubuhi ya leo
I believe this morning
tunaenda kubarikiwa
that we are going to be blessed by the word of God.
na neno la Mungu. Tunaenda kugusia mambo kadhaa,
We are going to touch a number of things,
sehemu karibu ni tatu,
three sections.
lakini nitaanza kuzungumzia sehemu moja.
But we shall start with the first section.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini kinaua neema ndani ya mtu?
What is it that kills the grace that is inside somebody?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokoka.
You are born again.
Baada ya wokovu, Mungu hupeana sehemu ya neema.
After salvation, God gives a portion of grace.
Neema, hata biashara unaweza pata neema ya kufanya biashara.
Grace, even in business, you can obtain the grace to do business.
Unaweza pata neema ya kuwa mtumishi.
You can obtain grace to be a servant of God.
Unaweza pata neema
You can obtain grace
kuwa mkuu mahali.
to be somebody prominent somewhere.
Lakini swali ni hili, nini kinaua neema?
But the question is this: What is it that kills that grace?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mtu ambaye umezaliwa na mwanamke,
If you're somebody who is born of a woman,
wakati wa kuzaliwa
the time of your birth,
ama wakati mama akiwa mjamzito,
or when lady is expectant,
haijakuwa rahisi ajue mtoto mwenye amebeba ni kijana ama ni msichana,
it is not easy for them to determine the gender of that child until they go for scanning
mpaka aende kwa kompyuta aambiwe ya kwamba mtoto ni msichana ama kijana.
and they are told the gender of that child.
Lakini baada ya kuzaa mtoto,
But after giving birth to that child,
kazi ambayo anaanza ni kulea.
the work that she begins is to nurture.
Ambia mtu kulea.
Tell somebody to nurture.
Ukilelewa
When you are nurtured,
unasaidiwa kuwa mtu mzima,
you are being helped to be somebody big.
unapelekwa kwa shule, unaanza kusoma.
You are taken to school. You start schooling.
Unasoma nini?
What are you schooling?
Unaanza kusoma historia ya nchi,
You start learning about the history of the nation, how the world was.
unaanza kusoma vile dunia ilikuwa, unaanza kusoma vitu vingi.
You start learning about many things.
Baada ya hiyo
And after that,
unapokea neema,
you obtain grace.
aidha uwe mtumishi
Either you become a servant of God or a business person.
ama mfanyabiashara. Kwa nini huwa unaamuka alafu unateremka chini?
What makes you to arise and fall?
Kuna sababu.
There is a reason.
Tumekuwa kwa maombi, tumefunga na kuomba, tunaamini Mungu kujibu maombi, tunaamini wewe kupata pia neema.
We've been in prayer. We fasted and prayed. We are believing God to answer our prayers. We are believing that you as well will obtain grace.
Wangapi wanaamini hivyo?
How many believe so?
Tunaamini wewe kupata neema,
We believe that you as well will obtain grace.
neema na kibali.
Grace and favor.
Lakini vitu hivi nataka nikwambie mapema,
But these things, I want to alert you early.
nini kinaua neema ndani ya mtu?
What is it that kills the grace that is inside somebody?
Samsoni alikuwa mwanaume wa kipekee,
Samson was an extraordinary man.
na Mungu alimuita Samsoni kwa kazi maalum na akampatia neema.
And God called Samson for a specific task. And he granted him the grace.
Samsoni angeliweza kupiga watu wote
Samson would beat down everyone and even to kill them
na hata kuwaua kwa sababu ya ile neema Mungu alimpatia.
because of that grace that God had given unto him.
Lakini Samsoni hakuona dhamana
But he did not see the value of that grace, the value of the grace that God had given him.
ya neema yenye Mungu alimpatia. Ni mzuri kujua nini kiko ndani yako.
It is good to know that which is inside of you.
Ni mzuri ujue nini Mungu ameweka ndani yako.
It is good for you to know that which God has put in you.
Angalia Samsoni.
Look at Samson.
Samsoni alizaliwa
Samson was born
kwa nadhiri ya Mungu na akaambiwa wembe isipite kichwani mwake,
under the oath of God. And he was told that a razor should not go through his head.
na kweli,
And for sure,
na Samsoni akakua
and Samson grew up in that power and in that extraordinary grace.
kwa nguvu na kwa neema ya kipekee, kwa sababu Samsoni angeweza kupigana na watu 1,000
Because Samson would fight with 1,000 people and he would kill all of them
na waue wote, kwa sababu ya ile neema.
because of that grace.
Wafilisti walitafuta kujua sana siri ya Samsoni ni nini.
The Philistines really wanted to know the secret of Samson. What was it?
Maana yake wangelikuja usiku, wangelikuja mchana, Samsoni angewapiga wote.
Because they would come at night, they would come during the day, and Samson would beat them down, all of them.
Kwa sababu gani?
Why?
Samsoni alikuwa na neema ya Mungu.
Because he had the grace of God upon him.
Neema ni nguvu
The grace of God is power to enable you
ya kuwezesha wewe kufanya mambo ambayo sio ya kawaida.
to do extraordinary things.
Watu wote wenye walipewa neema hawakubaki watu wa kawaida.
For all the people that were granted grace, they never remained the same.
Kwa hivyo, mpendwa, ujue neema yenye Mungu ameweka ndani yako
Therefore, brethren, may you know the grace that God has deposited in you.
ni ya muhimu sana.
It is very important.
Umepata neema ya uimbaji.
You have obtained the grace to be a singer.
Waimbaji ni wengi,
There are many singers,
lakini kuna wengine huwezi tamani kusikia nyimbo zao.
but there are some that you not desire to hear their songs.
Ni kweli,
Isn't that true?
eh? Kwa nini?
Why?
So anaimba tu, kwa Yesu ni tambarare, ni tambarare. Yaani unaangalia sema huyu haelewi.
They don't understand.
Na usiige neema ya mtu.
And do not copy somebody's grace.
Hata nataka kuimba kama Rose Muhando, mguu yake itavunjika.
I want to sing like Rose.
Hata nataka kuimba kama Rose Muhando.
You want to imitate Rose Muhando.
Tena unaamka tu hapo unapiga mguu kama Rose, mguu yake itavunjika.
You wake up and you start imitating.
Hauna neema Rose Muhando.
You do not have that grace.
Ile mguu ina neema yake.
That leg has its own grace.
Halo.
Hello.
Samsoni
Samson,
hakuchukulia neema yenye Mungu alimpatia kuwa ya dhamani,
he did not value the grace that God had given him.
na
And
akatumia vibaya.
he used it in a bad way.
Wafilisti walitafuta tu kujua siri ya Samsoni ni gani.
The Philistines just wanted to know the secret of Samson.
Mbona Samsoni ana nguvu kiasi hii?
Why is he having these powers?
Na unajua, acha nikwambie, Samsoni hakumaliza safari
Let me tell you, he did not finish the journey well.
na hakumaliza vizuri.
He didn't finish well.
Bwana sifiwe.
Amen.
Alienda akamwaga moyo wake kwa Delila.
He went and poured out his heart to Delilah.
Delila akaenda akajulisha Wafilisti
And Delilah went and informed his fellow Philistines that his power, his grace is in his hair.
nguvu za huyu mtu, neema yake iko kwa nywele.
Mkikata nywele atarudi mtu wa kawaida.
When you cut off the hair, he will remain an ordinary person.
Baada ya Samsoni kunyolewa
After Samson being shaved,
akarudi mtu wa kawaida.
he became just an ordinary man.
Hiyo neema ikakufia hapo.
That grace ended from there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nakwambia, elewa neema yenye Mungu ameweka ndani yako.
I'm telling you to understand the grace that God has deposited upon you.
Pengine Mungu anataka kukutumia kuokoa taifa hili.
Perhaps God wants to use you to save this nation.
Ni wewe tu.
It is just you.
Kwa hivyo lazima ujue neema yenye iko juu yako isikufe.
Therefore, you have to know the grace that is upon you so that it may not die.
Neema ilikufa kwa Samsoni, akarudi mtu wa kawaida,
The grace in Samson died and he became an ordinary person.
akatobolewa macho,
His eyes were gouged out.
akatekwa, akaenda kusiaga ngano.
He was captured. He went to,
Mwishowe Biblia inasema Samsoni hakuwa amekamilisha kazi ya Mungu.
and at the end, the scripture says he had not accomplished the work of God.
Ni heri wewe ambao utakamilisha kazi ya Mungu ndani yako.
It's better for you who will complete the work of God inside of you.
Hey, sema amen.
Amen.
Samsoni hakukamilisha.
Samson did not accomplish the purpose God had put in him.
Naona mwisho wake anaomba kukufa na watu,
I see his end. He asked to die with the enemy.
na ikawa hivyo.
And that is how it was.
Naongea nini?
What am I saying?
Mungu amekupatia neema,
God has granted you grace.
lakini hiyo neema ikue.
But that grace has to be nurtured and grow.
Kuna mtu alikuwa anaongea mahali mhubiri akasema,
There's somebody was speaking somewhere and said,
kazi ya Mungu isikufe kwa mkono yako.
may the work of God not die in your hands.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isikufe.
May the work of the Lord not die in your hands.
Musa na wenye wanaongoza huduma ya kwaya, kazi ya Mungu isikufe kwa mkono yako,
Those who lead choir, may the work of God not die in your hands,
maana utaulizwa.
because you'll be held accountable.
Kazi,
The work of God.
mama kanisa, kazi ya Mungu isikufe kwa mkono yako.
May the work of God not die in your hands.
Alafu anasema niliongea watu wakakataa.
Then he says, I spoke and people refused.
Hakuna wote huwezi kataa, enda na wenye unaenda nao,
All of them can never refuse. Go with those who want to go with.
wote hawatakubali. Tukiambia hapa nyinyi mbaki nyuma, mnabaki wote.
If we will tell you to remain behind, we all remain.
Wengine ameshika bago nafikiria ni kama hey,
Others are holding onto their bags ready to go.
neema iko hiyo, geti haijafungwa,
The grace is there, the gate is not closed.
lakini iko siku zinakuja, hautakuja ukijivutavuta hivi, maana utachelewa kwa sababu utapata keti.
But the days are coming. You'll not come slagging yourself. Because when you'll be late, you'll never find a seat.
Lakini wakati neema imeachiliwa, watu kuingia hapa mapema,
But the time that the grace is there, that people should come here early, you will miss out on a seat.
utakosa kiti. Samsoni akapoteza neema ya Mungu.
And that is how Samson lost the grace of God.
Mtu wa pili anaitwa Sauli.
The second person is called Saul.
Sauli Mungu alimchagua
Saul, God chose him
wakati alipokuwa anaenda kutafuta punda.
when he was going to look for his donkey.
Punda
Donkey.
wakauliza, kuna mtu hapa, kuna muonaji katika mji?
They asked, do we have a seer over here?
Wakaenda wakapata Samueli.
They went and they found Samuel.
Samueli akamwambia, mambo ya punda muachane nayo,
And Samuel told them, leave alone with the issue of the donkey.
Bwana ana jambo na wewe.
God has a word with you.
Akampeleka sehemu ya juu, akapewa chakula cha kiufalme
He took him to an upper place. And he was given kingly food.
na akawekewa mafuta
And he was anointed
aongoze Israeli,
for him to lead Israel.
na akachukua hatamu ya uongozi
And that is how he took his leadership.
kwa neema.
By the grace.
Neema, neema ikikusukuma,
When the grace pushes you,
wachana na mambo ya wasomi.
Live alone with educated people.
Neema ni vitu vingi na wasomi mbali,
Education and grace, these are two different things.
lakini neema ukipewa.
But when you are granted the grace,
Sauli alipewa neema kutawala Israeli,
Saul was granted the grace to rule over Israel.
lakini mwisho wake hakumaliza vizuri,
But at the end, he did not finish well.
hakumaliza vizuri.
Not finish well.
Kwa nini?
Why?
Mungu alimwambia aende alipishe kisasi,
God instructed him to go and pay back vengeance, that he may kill all the Amalekites.
auwe Waamaleki wote, na yeye akaenda akabeba mfalme,
And he went and he carried the king.
akabeba Agagi, akaleta ng'ombe na kondoo, akaleta katika nchi ya Israeli.
He carried King Agag and the fat sheep and he carried into Israel.
Mungu akauliza, kwa nini nasikia sauti za kondoo?
God asked, why am I hearing a bleating sound of the sheep?
Hebu mtu wa Mungu kuwa makini,
May you be very keen, because the word that God speaks with you, it can find you ahead.
maana neno nazungumza na wewe inaweza kukupata leo, lakini ikikupata,
But when it finds you there,
hakikisha neema ya Mungu
make sure that the grace of God
isikufe
may not die
kwa maisha yako.
in your life.
Kama ni mwimbaji,
If it's singing,
kuna watu hapa walikuwa wazuri sana kwa huduma, kwa kuimba, lakini leo
there are people who are good in ministry, but today
hawako vile walikuwa,
they are not the way they used to be.
wamebaki tu na story.
They've just been left with history.
Zamani tulikuwa waombezi, tulikuwa waimbaji, tulikuwa wainjilisti.
Those days we were intercessors, we were singers, we were evangelists.
Nini ilifanyika?
What happened?
Uliachia wapi?
Where did you stop from?
Na je, ni Mungu ndiye alisema uache?
Is it God who has told you to stop? Do not allow the grace of God to die in your hands.
Usiruhusu neema ya Mungu ikufe kwa mikono yako. Neema ya Mungu,
The grace of God,
ukielekea kuchoka, Mungu anakuambia wekea fulani mkono.
when you're almost tired, God tells you to lay your hand on somebody else.
Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Okinda.
There is one old man who was called Okina.
Kama Okinda ni kama alikuja kitambo,
He came long time ago when he was still youth.
kama bado tuko vijana, na alikuwa analeta spare parts za basikeli
And he would bring bicycle spare parts in those years.
hizo miaka, na akaendelea.
And he continued that way.
Leo vile tunaongea hayupo, lakini watoto wake wamepokea hiyo neema, wanaendelesha
Today, as we are speaking, he's not there. But his sons have received that grace, and they are continuing with that job.
hiyo biashara, inaendelea mpaka leo.
That business is continuing until today.
Nasema hivi,
This is what I'm saying.
neema yenye Mungu amenipatia,
The grace that God has granted me,
amenipatia neema hii, kuna sehemu mtapata.
He has given me. This grace, there is a portion that you will inherit.
Baada ya mimi, nyinyi mtaendelea.
After me, you will continue with the work.
Baada ya wengine mtaendelea.
After others, the grace will continue.
Yaani neema inaendelea.
The grace continues.
Neema haitakikani ikufe.
The grace is not supposed to die.
Hata wengine nikiongea nakumbuka tu nyumbani. Nasema mnanielewa eh?
Do you understand me?
Walipata neema
You obtained the grace in your home.
kwa hiyo boma yako, Mungu akafanikisha wewe
God enabled you to prosper even today.
hata leo. Jaribu kutoa kichwa imekataa.
You've tried but it has refused.
Wacha kung'ang'ana na Mungu.
Stop struggling with God.
Na kama Mungu aliruhusu uteseke ndio ufikie neema, utateseka hata kama tutafunga na kuomba.
And if God allowed you, for you to suffer to obtain the grace, you will suffer. Even though you will fast and pray.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amekupatia, Mungu ana sababu ya kila jambo.
God has a reason for every matter.
Anaweza peleka wewe kwa kaboma kengine
He can take you to
upate watu wote ni
Are blue.
Unajua blue na red zinakaribiana.
You know, blue and red, they are almost similar.
Yaani upate watu wa the wrong number.
You find the wrong people.
Mwenye anakimbia na kansa akiendea huku, mwenye anarudi na kansa mpaka unasema Mungu niko wapi?
Until you wonder, where am I?
Kuwa makini.
Be very careful.
Mungu anaweza kuwa amekupeleka hapo
God could have taken you there
kwa sababu ya hao watu.
because of those people.
Mwingine ananiambia hapo siwezi kuhubiria hapo.
Others will say, I cannot persevere.
Hapana, Mungu amekupeleka hapo kwa sababu wewe omba
God has taken you there for that reason. Go and pray
Mungu afanye jambo jambo.
that God may do something.
Ndio sababu uko hapo.
And that is why you are there.
Hey. Sasa ukisema hapo unasema, uamuzi yangu hii, amua tu,
This is my decision. Just make a decision, it's okay.
lakini unaweza rudi pia.
But you can go back there.
Nisaidie Mungu.
May I help somebody?
Hata unataka kutoroka mwandoyo bwana ako na ukimwi,
You want to run away because your husband is infected.
si ndio?
Isn't that so?
Ulipata bwana na meza madawa,
You found him taking the drugs.
utatoka tena utaenda kutafuta bwana mwingine.
You will leave and then you go look for another one.
Sasa ndio utapata waajabu, mkora mwenyewe.
Now that one you'll find a crafty one.
Nikusaidie mtu wa Mungu, usifikirie kubadilisha bwana ati ndio suluhisho ya maisha yako.
May I help you? Don't think that changing your husband, that is the solution to your life.
Utapata mwingine atakupiga na nyundo
You will find another one who will beat you.
badala ya kofi,
Instead of a slap, he'll use a hammer.
seme miguu yako itavunjavunja yote.
I will break down these legs of yours.
Ombanga kwanza ukienda mahali, wacha tu kuangalia mtu amejipangafunga tai, unasema ah, watai huyu cheza.
Just pray first before you go somewhere. Don't look at the tie and choose from there.
Utaregret huko pia.
You will regret there as well.
Kuna mwanaume mmoja aliniambia, tulikuwa tunajenga hiyo church hapo tukianza, akashuka tu kwa basikeli yake akakuja akaniambia, Bishop, uliniambia maneno sikusikia.
There is one man who told me and said, Bishop, you told me this word, but I did not hear.
Nikauliza kwa nini?
I said, why?
Tulimbembeleza tukamwambia hata kama bibi amekuaibisha kwa hoteli, amekumwagia chakula, amekumwagia bana watoto wako, samea tu yeye.
We told her even if she has ashamed you, she has your children, just forgive her.
Akasema iwezekani. Bibi akaenda akapata wengine double wawili,
She said it's not possible. She found another one who were double.
lakini alipata moja sugu.
But he found one who was very hard-headed.
Waligombana kidogo,
They would differ.
ule akamketisha chini, akamwambia sikia,
He sat him down and told him, listen.
ule ulikuwa unamchezea,
The other one, he used to joke around with him.
lakini mimi nakuingiza kwa kaburi.
But as for me, I will bury you.
Sasa kaburi na kumwagiwa mchele wapi afadhali?
Which one is better?
Wachana kukaa na kuangalia watu, we cheza.
Don't joke.
Kuna watu wengine sio binadamu wa kawaida, watakusiaga,
There are people who are not ordinary people. They will deal with you.
watakusiaga.
They will deal with you.
Binti moja alikuja, alilelewa area yetu hapa, binti wa wenyewe, lakini siku alirudi aliletwa Power House, sikuamini.
One lady was nurtured in our area there. But the day she was brought to Powerhouse, I couldn't believe.
Alipata mwanaume mmoja sijui ni Mnyore,
He found a man.
akaleta ule alipigwa kila mahali kwa mwili yake kuna alama, hatuwezi jua sura.
She was beaten. Everywhere had marks. You could not even identify the face.
Alibebwa ambao nikauliza, wewe ni fulani?
He was carried until I questioned, are you so and so?
Akaniambia nini ilitendeka?
And I asked what happened.
Nasema nilikuwa nakufa.
Naongea na watu, kama umepata neema ya kukaa kwa hiyo boma, kaa.
Am I speaking to people? If you have obtained grace to stay in that home, live there.
Na hata kama hutaki kusema amen, ngoja useme amen. Na wengine, wacha nikuambie,
Let me tell you,
nimekuambia kila mara, malaika hakuna malaika, wao watu ni wanadamu.
I've told you they're not angels, they're just human beings.
Atakudanganya tu kabla kabla kabla, fika huko utaona.
They will lie to you before. When you get there, you will see the true colors.
Ukikula sana ukimeza, unasema kumbe hii ndio shida yenye ilifanya akatoka kwa ndoa nyingine. Unashangaa.
You will eat and you will wonder, is that the reason you left your marriage?
Sehemu ya kwanza tutaizungumzia
The first section I will talk about,
Waebrania 12 mstari wa 5.
the book of Hebrews 12:15.
Soma hiyo mstari.
May you read the verse.
Kile ambacho kinaua neema ya Mungu ndani yako
That which kills the grace of God inside of you, or kills the ministry that you have been given.
ama kinaua huduma ambayo uko nayo. Waebrania 12 mstari wa 15 inasemaje?
The book of Hebrews chapter 12 verse 15, in English it says, "See to it that no one falls short of the grace of God, and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many."
Maandiko inasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Angalia sehemu ambayo inaua neema ya Mungu ndani ya mtu.
Look at the portion that kills the grace of God inside somebody.
Sehemu ya kwanza ni uchungu.
The first section is bitterness.
Uchungu.
Bitterness.
Neno linasema angalieni sana.
The scripture says that see to it keenly.
Wacha tukomee hapo.
Let us stop there.
Angalia sana.
See to it keenly.
Unajua kwa Biblia kuna mambo mengine yakizungumziwa, unaambiwa angalia sana.
You know, in the Bible, there are things that when they are spoken about, they are telling you to look into it deeply.
Mtu yoyote asipungukiwe neema ya Mungu.
That anyone may not fall short of the grace of God.
Shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua watu wengi, na watu wengi wakatiwa unajisi.
And a bitter root should not come and grow up and cause trouble and defile many, and many people to get defiled.
Uchungu.
Bitterness.
Kuna mtu amepata neema hapa ya Mungu,
Is there anyone who has obtained the grace of God?
hata kazi ya mikono yako unaweza pata neema,
Even the work of your hands, you can obtain the grace.
lakini jihadhari na uchungu.
But be very careful with bitterness.
Amesema angalieni.
He has said, see to it.
Hebu kwa Biblia yako inasemaje?
What does your Bible say?
Angalia sana.
See to it keenly.
Kwa nini waambie uangalie?
Why are you being told to be keen to look unto it?
Angalia na uelewe
Look into it and understand this word, bitterness.
neno hili uchungu. Kuna kesi nilishughulikia
Case that I dealt with
mzazi na mtoto.
between a parent and a son.
Mtoto alichelewa
The child
kurudi, msichana aliporudi akapata baba na mama
and the girl delayed to come back. When she came back, she found both parents.
wako macho,
They are awake.
wakampa makofi makofi, wakamwambia toka, enda mahali ulikuwa.
They slapped her and they told her to go. Go back to where you came from.
Na ni usiku.
And it's at night.
Msichana akatoka akakimbia kwa sababu ya kupigwa, akaenda kwa msitu moja,
She left.
She went to one forest
na akaamua alale hapo.
and she decided to sleep there.
Kumbe hapo kuna wizi wako upande mwingine.
Where she was there, there were thieves. They were on the other side.
Wakamwangalia,
They looked at her.
baadaye wakamshika msichana,
Later on, they raped her.
wakarepu msichana usiku yote hapo.
They raped her for the whole night.
Msichana alirudi kwao kwenda kupimwa, tayari ameshaambukizwa ugonjwa ukimwi.
She came back home to go and be tested. She was already infected.
Wewe unaona nini ilifanyika hapo?
What is it that happened there?
Uchungu
Bitterness.
ilisababisha msichana akapoteza maisha yake.
It made her lose her life.
Sawa, alikosa.
It's okay, she made a mistake.
Wazazi wangeelewa vizuri, na hata wewe pia pengine ulikuwa tu vile msichana alikuwa,
The parents would have understood. And even you, perhaps you are the way the lady was.
au kukumbuka.
You never remembered.
Wewe uliwacha kajerikani kwa mtoni ukaenda.
You left your and at the river.
Sasa ulichanganya burukenge inakaa burukenge, burukenge mwingine.
Now what you are.
Sasa kile kilitendeka pale ni hasira, uchungu.
Whatever happened, anger and bitterness.
Wakati unapoamua jambo yote kwa uchungu, haiwezi kuwa jambo zuri.
Whatever you in bitterness, it can never be a good thing.
Naongea na watu muko, uliza jirani huko.
Are you there? Ask your neighbor, are you there?
Hata saa ingine wewe pia ulifukuzwa na wazazi wakakimbia,
Perhaps you as well. You were sent away by your parents, you took off.
ukapata mtoto huko nje ukarudi.
And that is how you got pregnant over there.
Wazazi, msiwe na uchungu
Parents, do not be filled with bitterness beyond measure.
kupita kawaida. Hapa tunaambiwa angalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu.
Here we are being told, look keenly that somebody may not fall short of glory.
Unapopungukiwa neema, uchungu inaamuka.
When you fall short of the grace, that is how bitterness comes up.
Unapopungukiwa neema,
When the grace goes down, that is how bitterness comes.
uchungu inaamuka. Na Biblia inasema watu wengi
And the scripture says many people, they will be defiled because of your bitterness.
watatiwa unajisi kwa sababu ya uchungu. Uchungu inauanga huduma,
Bitterness kills ministry.
uchungu inauanga huduma,
Bitterness kills a ministry.
uchungu inaua neema
Bitterness kills the grace inside a person.
ndani ya watu. Uchungu inamaliza huduma,
Bitterness finishes the ministry in you.
unabaki na hasira.
You remain with anger.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema hii,
This grace,
hebu endelea kusoma mpaka chini pale. Mtu asipungukiwe neema ya Mungu.
Mstari wa 16, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, japokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Amen.
amen.
Esau alipoteza neema, alitafuta kwa kulia, alitafuta kwa machozi,
Esau, he lost his grace. He sought so much in tears. He sought the grace in tears.
lakini mbingu ilikataa,
But the heavens said no.
ijapokuwa alitafuta kwa machozi.
Even though he sought it with tears.
Hebu angalia kitu gani alifanya.
Look at what he did.
Aliuza urithi wake
He sold his birthright.
wa mzaliwa wa kwanza, akakubali
His birthright. He accepted
Yakobo akuwe mkubwa.
that Jacob should be the firstborn.
Hebu angalia.
Look at that.
In your home, even the younger ones are better than you.
Hausimami kama mtoto mkubwa.
You do not stand in the gap as the elder one.
Watu wakatae, wasikubali, simama tu kwa nafasi yako.
Whether they accept or not, just stand at your position.
Angalia Esau alipoteza sehemu yake,
Analyze that and look at Esau. He lost his portion.
akasema sasa itanifaidi nini na nasikia njaa.
He said, of what benefit will it be, yet I'm hungry?
Yakobo akampatia tu ndevu akasema, niachie kwanza, sema mimi ndio mkubwa.
And Jacob gave him and said that I am the eldest one.
Jambo hii haikupendeza Mungu,
It did not please God.
alitafuta kwa machozi,
He sought it with tears.
alitubu, lakini kuna mambo mengine mpendwa,
He repented, but nothing happened.
usifikirie tu unacheza cheza nitarudi kesho.
Do not joke and say you'll repent the following day.
Kuna wakati mbingu itanyamaza.
There is a time that the heaven will be silent.
Kuna mhubiri mmoja alitupatia ushuhuda
There's one preacher who gave us a testimony.
wakati yani backslide,
The time that he backslid,
aliambia tubu kwa siku 40
he was told to repent for 40 days.
kama amefunga,
Fasting for 40 days to repent.
atubu siku 40.
That he should repent for 40 days.
Siku ya 39
On the 39th day, that is when a voice said that I have forgiven you.
ndio sauti ikasema, nimekusamehe, uamke, nimekupatia neema mpya.
Arise, I've given you new grace.
Naongea na watu, usifikirie kusamehe ni rahisi.
Am I speaking to people? Don't think it's easy to be forgiven before God.
Kwa Mungu kuna gharama utalipia.
There is a price that you will pay.
Siku moja Pastor Nangita
One day, Pastor Nangita,
alikuwa anataka kwenda Kampala kwa siri,
he wanted to go to Kampala
hakuniambia, akapanga mipango yake, akaambiwa kuna kazi anaenda kufanya Kampala.
secretly, and he planned. He was told there's a work he's going to do in Kampala.
Basi akajipanga.
He planned himself.
Alipojipanga kesho yake kutoka,
On the following day, when he was about to leave,
akaambiwa safari ya Kampala ndio hii.
he was told, you are not going to Kampala.
Lakini yale ambayo alikiri kwa kinywa chake
But whatever he confessed with his mouth,
ya kwamba amewachana na hiyo kazi, anaenda kutafuta kibarua, watoto wasome, mambo kama hiyo, sio mbaya.
that he has left that work, he is going to look for another job so that his children may. It is not bad.
Hata sijakuzuia usiende kutafuta kazi, lakini naongea mtu mwingine akaambiwa arudi na atubu kwa siku 10.
I haven't stopped you from going to seek greener pastures. He was told to come back and repent for 10 days.
Alimaliza siku 10 bila kuonja chochote,
He finished 10 days without tasting anything.
ndio akapata neema tena.
That is when he obtained more grace.
Usikubali neema ya Mungu,
Do not allow the grace of God,
hasira iue.
that your anger to kill the grace of God.
Fungua kitabu cha Waefeso. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili
The second section,
iko kwa Waefeso 4:29.
Ephesians 4, verse 29.
Soma mistari miwili.
Maandiko inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Amen.
Amen. In English it says, do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but what is helpful for building others up according to their needs, That it may benefit those who listen. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption.
Maliza tu 31.
31, it says, "Get rid of all bitterness, rage and anger, brawling, slander, along with every form of malice, along with every form of pain."
Kiswahili.
31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii
This section,
ya pili na ya tatu,
on the second and the third one,
neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only that which is good,
bali lililo njema la kufaa mwenye kuhitaji, ili iwape neema wanayekusikia.
that will be benefit to those who need, so that it may grant them the grace for those who are listening.
Maneno ninayoongea na wewe
The words that I'm speaking with you,
ni maneno ambayo yatakupatia neema
they are words that will grant you grace for those who will hearken.
kwa wale ambaye watasikia. Anasema neno lolote.
The word says that any unwholesome talk, you would have been far away.
Ungekuwa mbali, lakini makosa yenu ni moja,
But our biggest mistake is one.
munapata neema
We obtain the grace,
alafu mnaenda kukusanya marafiki wachanga wachanga.
and then you go collect very young, immature friends.
Anakuambia mambo yake ya uchanga na hujui anakula kila ambacho kiko ndani yako.
He tells you his immature things, and you're not aware that he's eating up to that which is in you.
Tembea na watu wa umri yako.
Walk with those of your age.
Yaani unapata mama tu mzima,
You just find a mature woman
eh? Anatembea tu mama tu mama tusichana wanacheka kwa barabara,
walking with the young ladies and they are laughing anyhow on the road.
kama wamekosa fulani. Anashindwa sasa huyu.
Until you wonder.
Nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Umeshaiona wabunge akitembea tembea na watu hivi wakulima kulima? Unasikia anatembea na profesa fulani, mbunge fulani, gavana fulani.
You would walk with so-and-so professor, with so-and-so governor.
Wewe una neema na uko na watu wenye hawana neema, unajichanganya,
You have the grace. But the people you're moving around with do not have grace. You are mixing yourself up.
unapata unaongea kama hao.
You'll find yourself speaking like them.
Hiyo inaua neema.
It kills the grace in you.
Ndio naona Paulo alipenda mtu mmoja anaitwa Marko.
And that is why Paul, he loved one person by the name of Mark.
Unafikiri watu wengine hawakuwepo?
Don't you think other people are not there?
Walikuwepo, lakini Paulo anasema muniletee Marko, maana ananifaa katika huduma.
They were there. But Paul says, bring unto me Mark, because the one who befits me in this ministry.
Sio kila mtu.
Not everyone befits you.
Hatuko na marafiki sijui wapi wapi,
You have friends all over.
umewajaza kwa simu
They are all filled up in your phone.
wako wamefika mia ngapi
How many?
na wanakusaidia nini?
What number are they? How do they help you?
Juzi nilipata mtu anaomba urafiki, nimweke kuwa rafiki, nikastuka kwanza, angalia,
The other day I found a friend request. I
sijagusa hiyo simu, sijagusa.
haven't accepted.
Sio kila mtu,
Not everyone.
watu wengine ni dudu.
Other people are worms.
Halo,
Hello.
iko mtandao,
There is the internet.
utumie vizuri,
May you use the internet well.
utumie vizuri.
Use the internet well.
Yaani kama kuna mahali kuvurugu kwa Ajabu.
If there is somewhere where it's chaotic, it's on the internet.
Vurugu ya maneno. Mtu anaomba msaada, lakini maneno yenye anaomba msaada, unataka kuambia dunia itakusaidia?
Somebody is seeking for help. Will the world help us?
Dunia itakusaidia.
The world will not help us.
Hebu angalia vile neno la Mungu linasema,
Look at what the word of God says.
neno lolote lililo ovu
Any unwholesome word
lisitoke kinywani mwenu,
should not come out of your mouth,
bali lililo njema,
but only that which is good,
ambaye watu wenye wanakusikia.
so that those who are hearing you, as you are speaking like this, I am so that you may obtain.
Wakati napoongea hivi, naongea neno ili upate neema, sio tu niko kupiga hapa kelele bure.
I am not here to make noise.
Unapokea neema,
You are obtaining the grace.
unasikia maneno ya mausio
You are hearkening unto the words of wisdom that will help you, and you will obtain the grace.
ya kukusaidia na upokee neema. Neno lolote.
Any word,
Wewe ungekuwa mzuri, ungekuwa upako umepata,
you obtain the anointing.
lakini shida kubwa uko nayo, haujui kutunza upako,
But the biggest problem, you do not know how to take care of the anointing.
haujui kutunza.
You do not know how to take care of the anointing.
Watu wengine mngekuwa juu,
Some of us would have been far away,
lakini haujui kutunza upako.
but you do not know how to take care of the grace.
Ukipata tu umeraruka mdomo mpaka mwisho hapo.
You just speak anyhow.
Mahali pengine mpendwa, sio lazima ongee.
In some places, it's not a must for you to speak.
Nimeshagundua kuna watu hawana sanduku ya kuweka maneno.
I've discovered there are people who do not have a place to keep words.
Kitu kidogo maanza kuambia mnisaidie, mnisaidie hapa.
Something you're already calling for help.
Nani atakusaidia?
Who is it that should help you?
Nisaidie, ndoa imenishinda. Nisaidie, watoto wamenishinda.
Help me, my marriage is hard.
Sasa kama wamekushinda, si wewe ndio uliwazaa?
It's you who gave birth to them who should help you.
Enda kwa Mungu.
Go to God.
Mwambie Mungu, watoto wenye ulinipatia wamenishinda.
And tell God, these children you gave me, they have defeated me.
Mungu ajue vile atafanya hapo.
He knows what he will do.
Nani atakusaidia?
Who is it that should help you?
Watu watatumia maneno ya kinywa chako kukupiga tena.
People will use your word against you.
Watu watatumia
People will use your own words, the words of your mouth, to strike you.
maneno ya kinywa chako kupiga wewe. Ananyamaza, dada huyu anavaa tu mzuri, kumbe hapo
She's just dressed well, yet then you will start crying.
unaanza kulia sema, oh, ona vile imefika Uganda inarudi Kenya.
It has gone all the way to Uganda and it has come back to Kenya.
Unaanza kulia mdomo yako yenyewe
You'll start crying. Your own mouth,
imeraruka mpaka hapo,
it is all torn.
yaani haunako siri.
You cannot keep a secret.
Iko kile naongea, nani atakusaidia?
Who is it that should help you?
Bwana wangu alianguka kwa miti ya maembe.
My husband fell from the mango tree.
Inakuwa kwa pawpaw.
From the pawpaw tree.
Mnisaidie.
Help me.
Nani atakusaidia?
Who is it that should help you?
Kama alianguka kwa miti ya maembe, wewe ongea na maembe.
If he fell,
Kwa miti ya pawpaw. Pawpaw linaangukanga, ukienda enda juu inaangukia huko.
when you go, it breaks from out there.
Sasa na wakusaidie, mnisaidie.
Help me, please.
Enda kwa Mungu akusaidie.
Go to God to help you.
Na ni mama tu wa makamu, yani mtu mzima
And you're just a mature woman.
na miaka 50 na analialia.
50 years and here you are crying.
Wewe ukiwa na miaka 50, mtoto mwenye ulizaa ukiwa na miaka 18 anatoshana.
When you're 50 years, what about the child?
Wacha huyu alie, wewe endelea.
Let her cry. You continue, say your own amen.
Sema amen. Sema, mbona mnanikasirisha? Sema amen.
Amen.
Tree looks like.
Nini?
What is it?
Mambo mengine pengine pressure, depression wameachilia kwa boma.
Some things. At times you release depression in your home.
Wanipigie makofi.
You clap for him.
Ukiona mtu unapiga makofi niambie, nikuje nikuulizie kwa nini hawezi piga makofi.
Sometimes people is not clapping. I come find out why they cannot clap.
Hey! Uchungu
Bitterness
na ghadhabu.
and anger.
Ameanza kwanza kuhuzunisha Roho Mtakatifu.
They started by grieving the Holy Spirit.
Kwa nini unahuzunisha Roho Mtakatifu?
Why are you grieving the Holy Spirit of God?
Maandiko yanasema usihuzunishe Roho Mtakatifu.
The scripture says, do not grieve the Holy Spirit that is killing the grace inside of you.
Hiyo ni kuua neema ndani yako. Neema inakufa, unarudi mtu wa kawaida.
The grace will die. You will remain an ordinary person.
Tunasongea mafuta siku ya Tuesday,
We are going closer to the oil on Tuesday.
usirudi kukosea tena.
Do not go and do the mistake again.
Tunza hiyo mafuta.
Take care of that anointing.
Mungu amesema naenda kuachilia anointing,
God has said He's going to release His anointing.
na amesema niachilie anointing kwenu.
And He has said I should release my anointing unto you.
Neema hii itawabeba, itawabeba.
This grace will carry you. It will carry you.
Neema itawabeba,
This grace will carry you.
neema itawabeba.
This grace will carry you.
Baba yangu aliachilia kwangu neema,
My Father released this grace unto me.
imenibeba miaka 60,
It has carried me for these 61 years.
na nashukuru maana ukisikia mbingu imeongea,
And I thank God because when I hear the word heaven has spoken, the time of God has come for Him to release His grace unto you.
wakati wa Mungu imefika ya kuachilia neema kwako. Hata kama watu wamekuroga na wakasema hakuna mahali utaenda, hao ni wanadamu, lakini neema ya Mungu ikishuka juu yako utafanya biashara, utafanya biashara kubwa.
Even though people have bewitched you and they declare you'll go nowhere, those are human beings. But the grace of God, when it comes upon you, you will do that business. You will do that business. Amen.
Neema ya Mungu ikishuka juu yako
When the grace of God comes upon you, you will do that business.
utafanya biashara, utafanya.
You will do that business.
Hata kama kuna mtu alisema amezika wengine wanaendanga wanazika pesa yako, wanazika nguo zako, wanazika hiyo, tutaomba leo.
Even though someone said they've buried your clothes, whatever they buried, we'll pray today.
Kama kuna nguo yoyote ilipotea,
If there is any of your clothes that disappeared,
tutaomba leo.
we shall pray today.
Hiyo nguo mahali iko
Where that cloth is, it is going to be set out.
inatolewa, inatolewa, na ikiletwa usivae,
It is going to be set out. And when it's brought, do not put it on.
usivae
Do not put it on
mpaka ulete itakaswe.
until you bring it for sanctification.
Zitarudi, nasema zitarudi.
They'll come back.
Unajua, wacha nikuambie, neema yenye utapokea
Let me tell you, the grace that you will receive will help you to do mighty things.
itakusaidia kufanya mambo makubwa. Nikukumbushe tu kitu,
Let me remind you of something.
watu wameniuliza maswali,
People have asked me questions.
unapata pesa wapi ya kujenga?
Where do you get the funds for construction?
Nataka nikwambie, neema
I want to tell you that this grace that I have is what is doing all this work.
niliye nayo ndio inafanya kazi yote. Hivyo neema inafanya kazi yote, hivyo neema inafanya kazi yote.
The grace is what is doing all this work. The grace is what is doing this work.
Tambua hivyo, uko chini ya neema, uko chini ya uvuli wa neema.
Acknowledge that, that you are under that grace. You are under the shadow of that grace.
Tambua hivyo, kazi yako ni kutunza neema
Acknowledge that. Your work is to take care of the anointing.
yenye Mungu amekupatia.
The anointing and the grace that God has granted you.
Hatutatoshana, lakini Mungu amekupatia neema yako.
We shall never be equal. But God has granted you your portion.
Neema ikikufa
When the grace dies inside of you, there is no work that you'll ever do.
hakuna kazi utafanya, hakuna kitu utafanya.
There is nothing that you'll ever do.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Ndio unaona Paulo alishikilia sana, akawa akitajanga neema ya Mungu, wacha iwe juu yenu,
And that's why Paul held on to. And you'd mention that the grace of God be upon you.
yaani neema iwafunike,
May the grace cover you.
neema iwalinde.
May the grace protect you.
Niliwaambia siku moja nienda kwa kinyozi
I told you one day I went to a barber shop.
nikakaa, lakini rafiki yangu akunyoa akatoroka,
I sat, but my friend, he took off.
akaniwacha kwa kiketi.
And he left me seated there.
Akaambia dereva, waambie bishop nimeenda.
He told my driver, "Tell the bishop I have gone."
Na akaenda, sikukasirika.
And he went. I wasn't offended.
Niliuliza Mungu nini mbaya,
I asked God, what is the problem?
lakini nikaambiwa ile utukufu ilikuwa juu yako,
I was told the glory of God was upon you,
huyo mtu angeweza kunikaribia.
and he could not move closer to you.
Sasa aliona njia moja ya atoke tu aende.
He only saw the only way out is for him to walk away.
Nikarudi nikapata kijana wangu mwenye ameokoka, nikamwambia sasa, siku hizi mimi niko na kinyozi nyumbani,
I came, I found my son. Nowadays I have my own barber shop at home.
anakuja ananishughulikia na
He comes, he works on me, and he goes.
kuna mahali unafika Mungu akiongezea wewe neema.
There is a place that you'll get to when God adds you more grace.
Kuna mahali utafika kwa duka ya mtu, ukimpatia pesa nakimbia.
There is a place you will go into someone's shop. You give them money and they will run away.
Kuna neema.
There is that grace.
Hey. Rafiki yangu mmoja alienda kwa maombi akamaliza siku 10,
One of my friends went to prayer and spent 10 days.
akashuka kama amechoka.
Came back tired.
Alikuwa anataka soda kwa hiyo duka, akatoa pesa akapatia.
He wanted soda from that shop. He removed money and gave the shopkeeper.
Oh, mwenye duka kushika pesa hapo chini,
When he touched the money, he fell down.
akaenda kwa duka ya pili, the same.
Went to the second, the same happened.
Ukifika hapo kaa vizuri,
When it gets to that point, be very careful.
usiende kusumbua watu.
Do not go to disturb people.
Hiyo ni neema.
That is grace.
Kuna watu hutacheza onyeshe kidole.
There are people you will not point your finger at.
Amen.
Amen.
Neema imepanda,
The grace has been increased.
neema imepanda, na neema ikipanda, hapo ndipo unaona Mungu
The grace has been increased. And when the grace is increased, that is see God.
kwa biashara yako, utaona Mungu.
In your business, you will see God.
Watu wakiroga wewe haurogeki, haurogeki, haurogeki.
When they will bewitch, you will not be bewitched. You will not be bewitched. You will not be bewitched.
Kama kuna vitu vimechukuliwa kwako,
If there are things that have been taken from you, I command that they may be set free.
ninaamuru vitolewe. Kuna mtu vitabu ya watoto yake zilipotea.
There is somebody whose sons or daughters' books were lost.
Kama kuna vitabu ya watoto wako zilipotea kwa boma, inua mkono yako.
If there are books that got lost, books that disappeared in your home, those are the hands.
Vitabu. Asante, mikono ndio hizo. Nani mwingine?
Who else?
Mikono ndio. Sasa sikia, leo ndio siku.
Listen. Today is the day
Utashangaa utapata kitabu kingine asubuhi kwa mganga.
you will find books in the morning.
Wewe usijali ililetwa na nani.
Do not mind who brought.
Tunataka kucommand.
We want to command.
Hiyo ndio vitu shetani ana control akili ya watoto wako.
Those are the things that are using to control the mind of your children.
Manguo.
Clothes.
Kuna dada pole. Huyo dada anaitwa nani? Mwenye manguo zilipotea wakati walienda wapi? Kuomba yeye kwao Ujaluoni.
The clothes disappeared when they'd gone.
Nisemie Ujaluoni. Hey. Nguo zilipotea
The clothes just disappeared.
na zikaenda,
And they disappeared completely.
lakini watu walidai hapa
But people commanded here,
nguo zikarudishwa huko nyumbani.
and they were returned back home.
Unajua Usiwache viatu yako nje.
Do you know? Do never leave your shoes out.
Kuna mwenye aliwacha viatu nje zikapotea.
There's one who left them out and they were stolen.
Nataka nikwambie viatu yako tu hiyo ndio walienda kuongelesha.
I want to tell you that those your shoes are the ones that they spoke unto.
Tutakuwa na hiyo nafasi leo tu.
We shall have that session just today.
Kila kitu yenye umepoteza
Everything that you have lost,
naamuru kwa jina la Yesu,
I command in the name of Jesus, by this grace that God has given me, the grace that you have obtained, may everything of yours be returned.
kwa neema hii Mungu amenipatia, neema yenye umepata wewe, hiyo vitu vyako vitolewe, hiyo vitu vitolewe, hiyo vitu vitolewe mahali ziko
May those things be returned. May those things be returned. Wherever they are,
kuna kazi inafanyika huko,
there is work that they are doing unto them over there.
zitolewe, watapata afueni.
May they be released. You will find relief.
Nasema nikimalizia sehemu ya mwisho, neema mumepata.
I'm saying as I wind up on the last section, that grace you have obtained.
Hauwezi kaa chini ya mtu wa neema ubaki bila neema.
Sit under a person who has grace and then you remain without the grace.
Sehemu ya mwisho ni kiburi.
On the last section is about pride.
Kuna wimbo nasemanga usipigane na wenye neema. Musa, nitafutie wimbo. Usipigane na wenye,
Do not fight with those who are having grace.
usiwe na vita nao
Do not have a battle with them, for those who have grace.
wenye. Waraka wa Petro, Mungu anapinga wenye kiburi.
God is against those who are proud.
Waraka wa Petro wa kwanza 5
1 Peter 5,
mstari wa 5 mpaka 6.
from 5 to 6, the Bible says, "In the same way you are younger, submit to the elders. All of you clothe yourself with humility towards one another, because God opposes the proud but shows favor to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in the due time."
Vivyo vijana wazee, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Hebu peleka mahali mzuri usome vizuri hapo. Hata hitaji kungojea, mnajua nani, kila mtu anajua kazi yake. Kama neema imeisha, basi shauri yako. Tafutia mahali iko. Usipigane na wenye neema. Situimbe.
Maandiko inasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini
Mungu anasema nini?
What does he say?
Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hupinga wenye kiburi,
God opposes the proud,
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
but he shows favor to the humble.
Mungu anapinga watu Wenye kiburi.
God opposes the proud.
Kiburi wanapingwa.
Pride, they are opposed.
Mtu mwenye na kiburi anapingwa.
Whoever is proud is opposed.
Unaweza kuwa Mungu amekuinua,
It could be that God has lifted you up.
hata kama ni huduma,
And if it is ministry,
hata kama ni kazi ya biashara,
even if it is business,
hata kama kilimo, yani umeinuliwa
even if it is agriculture, you've just been uplifted generally by the grace.
kwa neema.
Do not allow pride to overcome you.
Usiruhusu kiburi. Wacha wakati tunatumika,
Let the time that we are being used,
wakati tunafanana jinsi tulivyo,
the time we are looking the way we are,
sio kwamba tumeshinda mnani, hatuko kwa sababu ya kushindana,
it's not that we have defeated so and so. We are not here because of competition,
lakini ni kwa neema ya Mungu.
but it's by the grace of God.
Sio kwamba unaweza kuimba kuliko wengine.
It's not that you can sing better than so and so.
Yaani nasema hivi, unaweza tumika,
This is what I'm saying. You can be used by God.
hiyo sio neema.
It's not an issue.
Unaweza tumika na mawazo mabaya yasikuje ikuambie nimeshinda watu wote.
You can be used. And bad thoughts, may they not come to tell you that I am better than the rest of the people.
Ulishinda nani?
Whom did you defeat?
Na kwa nguvu ya nani?
And by whose power?
Ni kwa neema ya Mungu tu.
It is just by the grace of God.
Ndio unaweza kuwa unaheshimika kwa sababu ya neema ya Mungu.
You are just honored because of the grace of God.
Hiyo kiburi siamke.
May that pride not arise in you.
Unasema kama mimi hakuna,
If I'm not in there, there's nothing that will happen over there.
kuna kitu itaendelea. Hiyo ni kweli, lakini ngojea muda mfupi, Mungu atainua mtu.
It's true. But wait, it's for a short while. God will uplift somebody.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu.
It is just by the grace of God. It is not by our power.
Mimi wakati mwingine nakumbuka, nakaa nasema, Mungu,
At times I always remember and I say, God, for sure,
ukweli kabisa, kama sio wewe
had it not been for you,
leo ningekuwa nani?
where would I have been today?
Wewe Mungu alikuhurumia tu,
You, God said, had mercy on you.
ulikuwa tu kakahaba kale kenye hata kaeleweki, umemaliza mji mzima,
You are just a harlot, a good one. You moved all over your area.
kila estate yako huko na rafiki,
In every estate you had somebody.
lakini Mungu alikuonea huruma,
But God just had mercy on you.
akakwambia ukiendelea utakufa ukimwi,
And He told you if you continue, you'll die of HIV.
akakuinua.
And He uplifted you.
Wapendwa, sio kwa nguvu yako, ni neema ya Mungu,
Brethren, it's not by your power. It is by the grace of God.
neema ya Mungu.
The grace of God.
Ukiona mtoto wa mtu ameharibika, wacha kusema unajua kuomba sana.
If you see somebody's child going astray, don't say that it's because I know how to pray.
Ninaomba na watoto wangu wanakuwa wazuri.
I pray. And my children become good.
Hapana,
No.
kuna watu wanaomba wewe kuliko wewe mara 10, lakini watoto wao hawajapata neema.
There are people who pray better than you. But their children have not obtained the grace.
Ni Mungu amekupatia neema,
It is just God who has given you the grace.
akakupumzisha akili,
And He made your mind to have rest.
akakupatia watoto wanayekusikia.
And He gave you children who are obedient.
Wacha kuringa.
Stop being proud.
Hatunaringa kwa sababu uko na ndoa.
You are proud because you're in marriage.
Sitaki watu wenye hawana ndoa kutembea kwangu.
I don't want those who are not married.
Sikia na kusaidia, hata wewe unaweza kosa ndoa.
Listen, I'm helping you. Even you, you can miss out on that marriage.
Ni neema ya Mungu,
It is just the grace of God.
neema
The grace of God.
sio nguvu yako.
It is not by your power.
Wacha kuangalia wengine kama kikaragosi.
Stop looking at others like statues.
Hata huyo unayemwona kwamba hana ndoa, siku moja Mungu atampatia ndoa.
Even the one that you're seeing is not married, one day God will give him marriage.
Hey, sema amen. Atapatia ndoa tena mzuri kuliko yako.
Amen. God will give him better marriage, better than yours.
Wacha kulia.
Stop crying.
Wewe umebarikiwa kwa mtu mwingine, ukiangalia nyumba hapa ni kama pasi. Alafu mtu amekusaidia kupata kajini. Kabelboto
Get that kind of jeans.
Ati hapo tunaona kaliingia.
That is the one you're very proud of.
Wacha.
Stop it.
Mungu anaweza toa mtu kwa bahasha.
God.
Hata ukiangalia kako na regret.
Even you regret.
Ni neema Mungu anapeana.
But the grace that God gives, that is the grace of God.
Hiyo ni neema ya Mungu. Dada Karen alikaanga hapa.
Karen used to sit here.
Aliniambia siku moja,
She told me one day,
akaniambia mimi nimejaribu mambo ya ndoa, nimeachana nayo, nimeinua mkono, Mungu nikutumikie.
she said, I have tried matters marriage. I have given up. I have surrendered that I may serve God.
Nikamwambia kile uko nayo ni ile pain, wewe kaa tu ipone,
I told her what you have is the pain. Just sit, let it heal.
utarudi wa kawaida tena.
You'll just become normal.
Unajua, wacha nikwambie,
Let me tell you,
unaweza pata mtu hapa uambie shida yako,
you can find somebody here and you open up to them.
nilikuwa nateswa na baba watoto, napimiwa chakula,
I used to be tortured by my father's kids. They would measure food.
hatushughuliki kwa boma,
He was not responsible.
aniwachii pesa ya nini ya chakula, aniwachii chochote,
Doesn't leave anything behind.
Alafu anakuja saa 8, Sabua yote maliza, huyo na Haya, umeshatoa roho yako, na hiyo umetoa ni vidonda tu.
Count it all. You have opened up your heart. Those are all wounds.
Baba pia anaanza,
And he also starts.
mama huyu alinitukananga, unaitika sema mimi sitakutukana.
He used to abuse me. I will not abuse you.
Yaani mnapanga vitu yenu mnamaliza.
You plan.
Sasa ukiangalia huyu akiangalia wewe anaona hizo shida zote,
When he looks at you, he sees all those problems.
lakini ndani yako iko kidonda.
But inside of you, there is a wound.
Si umeanza maisha, watu wenye shida zinafanana.
You started life. Two people with same problems.
Umeanza safari ya kwenda Kanani,
You started the journey going to Canaan.
safari ya kwenda Kanani.
The journey to Canaan.
Kanani kuna wenye walifika na kuna wenye hawakufika.
There are those who reached and there are those who never got there.
Si
The day you've opened up and unto him,
so umemwaga roho yako, wataanzia hapo.
that's where they will start from.
Hiyo laini maneno yenye umechora yote wataanzia hapo.
They will start from the list you gave out.
Baadaye utakwambia
Later on, he will say, now,
sasa, hii ndio sababu ulitoka wapi.
this is the reason why you left the other marriage.
Hautaanza kulia, Mungu wangu niko wapi?
Won't you start crying?
Niko kando ya njia.
Yeah. I am beside the road.
Jipigie makofi.
Amen.
Kiburi ni mbaya, ilifanya mwanamke anaitwa Vashti, alikuwa malkia, mfalme akamwita kwa sherehe ili aambie wenzake mke wake ndio huyu.
Pride is bad. It made a woman called Vashti. She was a queen. The king called him so that he can tell the rest, this is my wife.
Vashti akakataa.
But Vashti refused.
Mara ngapi unaitwa unajifanya kama usikii?
How many times are you called and you pretend?
Mama nani? Shetani cha kusema kwa baba niki. Yaani pangio iko lakini unashangaa na ya kusema kwa baba iko.
You're busy singing. What is it that will be said?
Vashti anaitwa
Vashti was summoned.
And he refused.
Hebu fungua kitabu ya Esta 2.
Open the book of Esther 2.
Nimalizie hapo. Kiburi inaua neema,
I wind up from there. Pride kills the grace.
imeua vipawa, imeua biashara nyingi.
It's killed many gifts. It has killed many businesses.
Kiburi imeua huduma nyingi, lakini wanyenyekevu
Pride has killed many ministries. But for the humble, God will uplift them.
Bwana atawainua. Wanyenyekevu Bwana atawainua.
For the humble, God will uplift them.
Hebu soma kuanzia 1.
Read the book of Esther 2 from verse 1.
Maandiko inasema, baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malikia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba alichukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti. Mstari wa 7. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake.
Bwana asifiwe. Ni utasoma, ni story mrefu.
It is a long story.
Ukianzia 1 utapata sababu ambaye mfalme alikataa Vashti
When you start from 1, you will get the reason to why the king rejected Vashti
kwa sababu ya kiburi.
because of pride.
Vashti alikuwa na kiburi,
Vashti was very proud. He had been summoned for the function to come,
ameitwa kwa sherehe aje bwana yake afurahi.
that the husband may be proud of her.
Vashti alikataa.
Vashti refused.
Kiburi.
Pride.
Huyu alikuwa malkia.
She was a queen.
Nini ilifanya akatolewa?
What made her to be dethroned?
Nini?
What is it?
Mungu anapinga wenye kiburi,
God opposes the proud,
anawapa neema, anawapa wanyenyekevu neema.
and he grants grace. He gives the grace unto the humble.
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kumbuka vizuri, Mungu alikutoa wapi, ulikuwa unafananaje, ulikuwa kitu gani
I want to tell you, child of God, remember well where God got you from, how you were looking like, what manner of a person were you, where God got you from.
mahali Mungu alikutoa. Na ukumbuke ni neema ya Mungu.
And remember, it is by the grace of God that God saved you, that God healed you, and God uplifted you.
Mungu alikuokoa, Mungu akakuponya, Mungu akakuinua. Leo wewe ni mtu, wacha kuchukua utukufu.
Today you are somebody. Stop taking the glory.
Mwambie Mungu, wewe pokea utukufu,
Tell God, you receive all the glory.
maana sio kwa nguvu
Because it's not by power,
yangu, lakini ni kwa neema ya Mungu.
by my power, but it's by your grace, O God.
Ni vigumu kuongoza watu
It is hard to lead people
kwa sababu watu wako na madhabahu za kwao,
because people have their own altars.
lakini kile kinafanywa na nisikia
But what is making you hear unto me is just the grace of God.
ni neema tu ya Mungu. Hey, sema amen. Mimi siwezi kukubadilisha, Mungu ndiye anakubadilisha.
Amen. I can never change you. It is God who changes you.
Kwa hivyo kwa neema
Therefore, by the grace,
ndio naona tunakaa vile tunakaa hivi.
that is how you see we are seated the way we are.
Kwa neema Mungu anaweza kukuinua, lakini usisahau, sio kwa nguvu yako.
By the grace of God. God can uplift you, but do not forget, it is not by your power.
Kiburi ni mbaya.
Pride is so bad.
Mungu, kiburi ni mbegu,
Pride is a seed, a seed from the enemy.
mbegu ya shetani, na maandiko yanasema Mungu anapinga
And the scripture says that God opposes those who are proud.
wenye kiburi, alafu wanyenyekevu anawapa neema.
And for the humble, he grants them the grace.
Wakati mwingine kunyenyekea sio kushindwa,
At times, humility is not defeat.
kunyenyekea sio kushindwa.
Humility is not defeat.
Kuna watu wakali sana,
People who are very fast.
lakini nasema hivi,
But I'm saying this.
kunyenyekea sio kushindwa.
Humility is not defeat.
Unaenda kupokea sehemu
You're going to get a portion, or you've already gotten a portion.
ama umepokea sehemu, lakini kazi uko naye ni kutunza neema yenye Mungu ameweka ndani yako.
What is to take care of the grace that God has deposited in you.
Watu wanatamani, watu wanaomba, Mungu nikumbuke, nataka nitembee kwa neema hii.
Many people desire. Many people pray, God, remember me. I want to walk in that grace.
Nataka nikwambie hiyo ni kweli, lakini je, utatunza?
I want to tell you, it is true, but will you take care of that grace?
Utatunza?
Will you take care of that grace?
Nitafurahi sana kuona
I will be very pleased to see
mbegu ambayo napanda
the seed that I am planting,
imemea ndani yenu.
it has germinated inside of you.
Nitafurahi.
I will be very happy.
Hakuna mzazi
There is no parent
mwenye hataki mtoto wake akue.
who doesn't want the son.
Kila mzazi anataka mtoto akue.
Every parent wants the son to grow.
Kwa nini?
Why? When you grow,
Ukikua, kuna kazi watanisaidia.
there is a bit of work that will help me out.
Kazi ya ujenzi
Work of construction, we have done it all of us.
tumefanya wote. Kwa hivyo wewe umehusishwa.
Therefore, you have been involved.
Kwa sababu gani?
Why?
Umekuwa.
You have grown.
Lakini kulea mtoto kigugumizi
But if it's hard to nurture a child who's not growing, all those years they remain to be children.
miaka yote ni mtoto, siku zote ni mtoto.
All the days they remain
Ukimwona Ukiona tabia yake ni mtoto,
Childish. When you see their character, they are very childish.
huyu anachosha mzazi.
That weakens and wears out a person.
Tamaa ya mzazi yoyote,
The desire of any parent is that a child to grow.
mtoto akue. Kuna watu hapa walikuwa wanaongoza kwaya
There are people here who would lead the choir,
kama kina Charles Mauda,
like Charles Mauda.
leo ni bishop Uganda.
Today is a bishop in Uganda.
Wakina Ogasio Dongo, leo ni muovasia, wengine ni wachungaji, lakini walikuwa wanaongoza kwaya.
Overseer Odongo. Today is a overseer. Others are pastors. But they used to lead in choir.
Nani alikuwepo wakati Wairimu alikuja hapa?
Who was there during the time he came here?
Wairimu, Evangelist Wairimu, nani alikuwepo hapa Busia?
Wairimu. Evangelist Wairimu, who was in Busia when she came?
Ndio. Wewe peke yako. Wapi mwingine? Hey, watu wawili.
Two people.
Kwa hiyo kwaya yote.
That choir.
Mnakumbuka wimbo yenye mliimba? Shetani kuotea ili ya kunyang'anya. Na umevaa slippers. Hey. Slippers, hiyo picha nilikutana nayo mahali.
They met that.
Walipanda wakaimba, watu wakashangilia.
They went and sang and people applauded.
Wakasema kuna kwaya kama hii mji huu.
And they asked, is there such a choir in this area?
Hiyo wimbo nani anaweza kuimba?
Who can sing it?
Shetani kuotea. Tuendelee sote tuimbe. Ndugu dhambi siguze. Sasa Mungu angetusaidia kidogo. Ndugu dhambi siguze. Dada dhambi siguze. Piga Yesu makofi mazuri. Hizo ni miaka mingi.
Those are many years ago.
Sijui kama inaweza fika 20 huko.
Almost 20 years back.
Lakini angalia ujumbe.
But look at the message.
Shika sana ulicho nacho.
Hold firmly unto that which you have.
Hiyo imani, hiyo neema, hiyo neema.
That faith, that grace, that grace.
Kama kuna mtu hapa,
Is there somebody here?
kama Mungu amekupatia kaneema,
If God has granted you grace, do not think it's easy.
usifikirie ni rahisi, usimchezee.
Do not joke around with that grace.
Watu wanalia, watu wanatafuta Mungu.
People are crying. People are seeking God.
Juzi tulikuwa na watu wa wapi? Baraida huko ni wapi? Bondo.
The other day we had people from Bondo.
Walikuja tu
They just came.
na wawezi kuja kwa mtumishi wa Mungu mkono tupu.
And they cannot come to the servant of God empty-handed.
Wao waliona hawana akili.
Did you think they didn't have brain?
Kuna kitu wanatafuta.
There is something that they are seeking.
Baada ya hiyo nikapata bishop kutoka Kiambu.
And after that, I found a bishop from Kiambu.
Bishop kutoka Kiambu
A bishop from Kiambu.
ananiambia, nimesikia habari zako.
And he told me, I've heard about you.
Nikasema ninaenda Busia.
And I said I am going to Busia, and he came here.
Alikuja hapa, nyinyi mko.
You're just there.
Hebu watu wa mbali
People from far,
wasichukue sehemu na nyinyi mubaki mkilia
may they not take the portion and we are left out crying, and we are left with bitterness.
na mubaki na uchungu. Mimi katika kanisa letu, baba yangu aliniambia wa kiroho, tulikuwa watu wengi
I, in our church, our spiritual father told me, we were many of us,
wengi, na wengine ni wasomi,
many, and others were very literate.
wengine walikuwa jambazi mpaka wakaenda kotini, jaji anachanganyikiwa.
Others,
Unaona mfungwa anauliza jaji maswali, jaji anashindwa kujibu, amepaka dawa kwa ulimi.
the judge would be confused. They would put charms in their mouth.
Lakini mimi niliitwa,
But I was summoned.
kaambia James, Mungu atakutumia.
And I was told, James, God will use you.
Nikauliza mimi
And I asked, I
mtu mwenye naogopa hata nimeanza kwenda kanisani mapema kwa sababu ya ushuhuda.
have stopped going to church early because of testimony.
Yaani kile nitaka, yaani niliogopa ushuhuda.
I was afraid of testimony.
Sijaombea hata sadaka
I have never even prayed for the offering.
kwa kanisa yenye tulikuwa tunalelewa, hata tu kusimamia program.
In our church where we would be brought up. Not even a programmer.
Muoga wa ajabu.
I was a coward.
Na nikauliza mimi,
And I would ask,
basi akaniambia nisijaribu kujibu yeye,
The pastor told me never to answer him.
mimi ni nyamazi au vile Mungu amemwambia.
I should keep quiet and he'll pray the way God has instructed.
Sasa aliomba
And he prayed.
na neema ndio inabebana na inaenda mbele,
And the grace is here carrying me and we are moving forward.
na wengine wote hawakupata neema kama yangu.
And the rest, they never obtained the grace that I got.
Mimi nilipata neema ya baba yangu, alinipeleka mpaka mahali alikutana na Yesu, akaniambia ni hapa,
I got the grace of my father. He took me up to there where he met Jesus. And he told me it is at this place.
kama nitakuwepo kama sitakuwepo, ni hapa.
Whether I'll be alive or no, this is the place.
Alikutana na Yesu mchana.
He met us during the day.
Hiyo ni neema ya Mungu kwa mikono ya baba yangu wa kiroho.
That is the grace of God. Upon my spiritual father's hands, even for you, the grace was released already.
Hata wewe neema ilishaachiliwa. Wewe ni kukaa chini ya mtu mwenye ana neema na uwe mwerevu ukipata neema, uchunge mdomo yako.
It is you to sit under and obey the person who has grace. Be very wise when you obtain the grace. Be careful with your mouth.
Kutoka asubuhi naongea hata maneno mengine.
From morning you are just speaking.
Iweke, usishindane na wenye neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri ni rahisi kupata neema?
Think it's easy to obtain grace?
Unafikiri ni rahisi?
Do you think it's easy?
Hebu mtu niangalie, unafikiri ni rahisi?
Somebody look at me, do you think it's easy?
Wacha kuchezea neema yenye Mungu amekupatia.
Stop taking that grace for granted.
Neema hiyo ndio iko na ulinzi wako, baraka zako ziko hapo, watoto wako watafanikiwa hapo, kila kitu ulicho nacho kitanawiri kupitia hiyo neema.
The grace is what has your protection. Blessings are there. Your children will prosper from there. Everything that you have prosper from that grace.
Usitoke kwa neema,
Do not leave the grace.
tembea ndani ya watu wenye wamepata neema.
Walk in the midst the people who carry the grace.
Sio kila mtu ni rafiki yako.
Not everybody should be your friend.
Watu wengine wamelemewa na udaku
Some people have weakness of mongering.
mpaka ongee kinyume cha mtu
They have to speak against somebody for their day to be successful.
ndio siku ingine. Wasumbufu,
Very stubborn.
yaani mpaka ongee tu ubaya watu.
They just have to speak out.
Kazi yako ni kutafuta ubaya watu, ubaya ya watu.
Your work is to look out for the limitation of people.
Hata umeshaangalia nani amevaa vizuri, nani hajavaa vizuri, nani mwenye ananona, nani mwenye amekonda sana,
You already analyze who has dressed well and who has not. Who is being big and
nani ana nywele
who has good hair.
na yake inakatika kama makombe. Unafikiri watu wenyewe wako na akili? Mungu Hawezi wameparara hapo.
They are just here all looking the way they want to look.
Fulani amenichoka sana.
So and so, I'm tired of them.
Yaani hiyo ndio kazi yako, ndio imekuleta hapa.
Is that your work? Is that the work that brought you here?
Hiyo ndio imekuleta hapa.
Is that what brought you here?
Kuangalia wenye wamevaa.
To just analyze those who are dressed.
Niliona nguo ingine na wakawaka kama moto, lakini
I just saw some clothes glittering like fire.
uvae hata yenye nawaka kama jua. Mungu nasema hivi, Mungu akikubariki ukipata neema, enda pima kitu.
God. When God blesses you to obtain grace,
Siku moja mama moja aliniambia, Bishop, enda uchague kiatu hapo, na uwe wa nguvu sana kwa kuchagua.
one day, one lady told me, Bishop, go and choose a pair of shoes.
Jamani, nilitembea kwa banda, nilitaka kujua bei, sikutaka hata kuchagua kiatu.
I walked. I wanted to know the If at all I've gotten one for 1 million, I'd have chosen that one.
Ningepata ya milioni 1 ningechagua. Kusumbua watu. Mungu akikufanikisha,
When God prospers you,
tembea kama mtu umefanikiwa.
walk like somebody who has prospered.
Amen. Hii barabara unaona vitu yote tunakuangalia,
Amen. This road is the things you see, they are looking up to you.
wanaona nguo imevalishwa kwa kakatuni,
You see the clothes being in a statue.
kamefura nyuma hivi, kamefura mbele. Mbona mimi naongea
Do you know what it speaks?
nakwambia hiyo nguo ya watu wanono,
It tells you that cloth is for the fat people.
mbele na nyuma,
In front and backwards as well.
na mjui.
Don't you know?
Oh. Alafu wewe mwembamba usichague hiyo, hiyo sio saizi yako.
And then you who is slender, do not choose that one. That is not your size.
Simama kwa miguu yako.
May you be up on your feet.
Usishindane na wenye neema. Sema ni kwa neema tu.
It is by the grace of God.
Makofi. Kama hujatoa matoleo yako, Ndio.
Neema yake yatoka kwa Mungu. Mwenye kibali ni mwenye kibali. Usijaribu
Usipigane naye.
mbingu zitatoboa. Ni mafuta ya Mungu, ni agano la Mungu huyo. Tena Mungu mume mwenye neema.
Ha?
Kibali, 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 kibali cha Mungu we.
Piga Yesu makofi mazuri. Pata nafasi yako kae.
May be seated.
Usipigane na wenye neema.
Do not wrestle with those who carry the grace.
Unawaza ni kwamba unapigana na wenye neema, kumbe unapigana na Mungu.
You may think you are fighting them, yet you are fighting God.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanaumia kwa sababu ya kupigana na watu wenye neema.
There are people who are in tormentation because of fighting the grace.
Tunataka tufanye jambo.
We want to do something.
Kama ni mgeni mara yako ya kwanza, tutakuombea baada ya ibada.
If you are a first-time visitor, we'll pray for you after the service.
Na nataka niseme hivi,
And I want to say this.
Jumanne tunaamini tunafika kwa jina la Yesu,
On Tuesday, we believe we'll get there by the grace of God.
lakini jambo ambalo nakusaidia ni hili:
But what I'm helping you is,
umekuwa na tabia kama hii,
we've had this kind of character.
wenyeji ndio wanatangulia kwenda kukula, alafu wageni wanaenda bila.
We go to eat first before the visitors.
Mara hii haitakuwa hivyo.
This time round, it will not be that way.